KMC vipi kwenye usajili, mmejipangeje na nyie? Sawa, yani kwa sababu yuko hapa na ni miongoni mwa maswali ambayo pia atakwenda kuyajibu hapa hapa kupitia Sports Knockout. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, basi tupo hewani mpaka saa 6 mpaka saa 8 kamili za mchana. Sisi Sports pamoja na Musa Mkwaju tumejoin hapa na Christina MWAGALA, afisa habari wa kikosi cha KMC.
Ah, yes.
Yes, Christina, hongera sana kwanza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kupitia kikosi cha KMC na karibu sana hapa ndio Mjini FM.
Asante, nashukuru. Asante, na mimi nimepaona kweli ni mjini haswa, studio ni nzuri, inapendeza, inavutia. Kwa hiyo na nyinyi pia hongereni kwa ubunifu huu.
Na sisi tunasema yoyote ambaye anafika hapa akitupatia salamu kama hizo za pongezi, tunasema hizi zinakwenda pia moja kwa moja mpaka kwenye management. Kuna chochote ambacho pengine unadhani KMC mnaweza mkakifanya kwetu sisi Mjini FM?
Exactly.
Ha?
Taongea baadaye.
Manake umeuliza, nimeona picha picha nyingi sana hizi.
Yani picha nyingi za wasanii, lakini afu ukiangalia kuna kipindi cha michezo sijaona picha ya mchezaji hapa hata mmoja.
Yuko Drogba nyuma yako pale, yuko Drogba.
Na sawa kule Didier sawa ni sahihi, lakini kwa hapa wa kwetu sijaona mchezaji wa ligi kuu ya NBC hata mmoja.
Didier. Aha.
Sijamuona mwanangu Mateo Awesu,
Eh? Mateo Anton.
Yes, Mateo Anton, Kelvin Kijili.
Aha.
Sijamuona Ansi Masudi. Sijamuona golikipa wangu Nurdini Balola, David Kisu Mapigano. Sijaona kocha wangu Thierry Hitimana. Sijajiona hata mimi mwenyewe afisa habari wa klabu Christina MWAGALA.
Sasa unajua tulikuwa na Ali Kamwe hapa wiki iliyopita.
Mm, yes.
Naye akatuambia hivyo hivyo. Sijamuona Mayele hapa. Hata angekuwepo Faisal.
Eh.
Kwa hiyo ni nafasi yenu. Sisi tunaruhusu waandishi ku make appointment.
Njoo na picha. Njoo, sio uje na picha.
Hapana, mwandishi ku make appointment ya kuja kufanya mahojiano na wachezaji. Kwa hiyo baada anapokuja pale anakuwa na room yeye ya kusema kwamba namtaka labda Sadali Pangile nikamweke pale kwenye ofisi yetu.
Okay.
Kwa hiyo utampiga picha, utatengeneza likapo, utaweka. Ni mojawapo ya promotion.
Sawa Christina, sisi tumekukaribisha hapa vizuri, na hata hilo pia tunalichukua kwa sababu linakwenda moja kwa moja kwenye ngazi ya management. Baada ya kufanya kazi na kikosi cha KMC mpaka hivi sasa, kwa sababu maafisa habari of course wako wengi sana kwenye michuano ligi kuu.
Ah, yeah.
Kila klabu ina afisa habari wake.
Ah, afisa habari, yeah. Yeah.
Isipokuwa Namungo hawana.
Namungo hawana?
Na Mbeya City hawana.
Kweli?
Kwa sababu hata kwenye grupu letu la maafisa habari hatuna Namungo, hatuna Mbeya City.
Hawapo.
Yes, wawili.
Na sasa hiyo ni sababu zao tu wenyewe ama kuna
Sijajua sasa. Lakini yeye kwa sababu usema kwamba ukisema klabu zote 16 ndio maana nikakwambia kuna timu mbili hazina.
au wengine hawana.
Kwa hiyo hizo timu mbili hazina maafisa habari.
Lakini huwa taarifa zao zinapatikana official pia. Unaona?
Yeah, ni sahihi kwa sababu ukiangalia meneja anaweza akatoa taarifa, katibu anaweza akatoa taarifa, mwenyekiti anaweza akatoa taarifa kulingana na highlight ya klabu ambayo imejiwekea.
Yeah. Zilivyo. Yeah. Namna gani ambavyo wewe umejitofautisha na maafisa habari wengine?
Cha kwanza, kila mmoja huwa anaheshimu kazi yake ambayo anaifanya, lakini na mimi hapa kuna kitu kimoja mtu anaweza akasema kwamba mimi naweza nikasema huu ni msimu wangu wa 3, na before hapo sijawahi kufanya kazi kama afisa habari wa klabu, yani kwa maana ya michezo. Sijawahi tangu nimeanza uandishi wangu, kwa sababu professional ni mwandishi wa habari. Tangu nimeanza uandishi 2013 nilikuwa ni kipaumbele changu kabisa kufanya habari, kuandika habari, ilikuwa ni habari za siasa na elimu.
Yeah.
Kwa hiyo hata nilivyoingia kwenye michezo, kila watu wengi sana walinishangaa, akiwemo Jane John, yule mtangazaji wa TBC.
Okay. Yeah.
Yule alikuwa na, afu na mwingine dada mmoja anaitwa Flora Mwano. Yule ndio tulikuwa tunakutanaga kwenye kamati za PSC, kamati za bunge tunakutana. Sasa akaja shanga, michezo. We Tina, kule na huko wapi na wapi?
Vipi?
Nikaambia hapana, kwa sababu unapokuwa chuoni unasoma vitu vingi, na mimi nilisoma journalism and mass communication, kwa maana uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Kwa hiyo kitu ambacho sitaki anachokifanya Ahmed Ally na mimi nikafanya iko iko, au anachokifanya Ali Kamwe au nifanye iko iko, labda ambacho anaweza akafanya Samuel Dida wa Geita na mimi nikafanya iko iko, au labda Hamisi Mazanzala wa Kagera nikafanya. Hapana, mimi niko tofauti. Lakini pia kuna kitu ambacho mtu anaweza akasema kwamba utofauti mwingine ambao niko nao, mimi sipendi makelele, yani kupigizana makelele au Kumsema au kumkashifu mchezaji fulani. Kuna maafisa habari wengine wakiingia, let's say anacheza na Simba, niliona afisa habari mmoja juzi wakati wanakwenda kucheza, afisa habari wa Geita, Kivuyo, anasema kwenye public kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye hana uwezo sijui na nini. Aliongea vitu ambavyo sasa unajua professional ukizungumza namna hiyo hapana. Mimi nikitaka kuwatania Simba naenda kwenye mechi yao, sitaacha kuwapa maneno ya utani ya shombo na nini, lakini siwezi kukuataki Fadhili direct nikwambia kwamba we Fadhili unafanya kipindi vibaya. Hapana, nitatafuta namna Yes, kwa mfano wakati tunachezaga na Yanga Bumbuli, wakati Bumbuli akasema sijui tuna Mayele, nikamwambia sawa na Mayele, kwani sisi tunaenda kucheza kwa ajili ya Mayele?
Ya kuniattack.
Sisi hatuchezi kwa ajili ya Mayele, sisi tunakwenda kucheza kwa ajili ya Yanga, na maandalizi ambayo tunayafanya hatujiandai kwa ajili ya kumkaba Mayele, tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Yanga. Kwa hiyo pale obvious hujamuignore nani yule mchezaji, lakini usema kwamba Mayele, Mayele ni muogope kitu gani tu yule sijui nini, tayari unakuwa umemkosea heshima hata anapokwenda kucheza.
Mchezaji.
Na mimi jana of course nilifurahi.
Zile tano za Simba ulikuwa unafurahia?
Yes, nilifurahi. Nilifurahi Chama kwenda kufunga. Kwa sababu tunatakiwa maafisa habari, mimi hapa nikifanyaga interview naenda kuzungumza, nitamsema Ahmed, lakini nitazunguka.
Okay.
Siwezi kumsema kwa maana yani yeye mwenyewe atajua tena ananisema. Na obvious hata mashabiki wote huwa wananivamiaga kwenye simu, kwenye nani, watanitukana, nadhani mwenyewe shairi unaonaga. Lakini katika motion yangu ambayo nimeenda kuzungumza, mtu mshabiki anajua huyu anamsema Ahmed.
Sasa Christina, manake umetaja maafisa habari ambao wamekuwa wakiattack moja kwa moja.
Sio vizuri.
Sio vizuri. Sio kuna wengine
Yes, yani hatupaswi kwa yani hatupaswi kuwa hivyo. Tunatafuta kiki. Mimi binafsi mimi wale Simba si wajui vizuri na kutana tunacheza. Sina mtu pale kwamba sio nini ya, lakini afisa habari hata tu akija kwenye kuzungumza anacheza na KMC afu azungumza aseme kwamba kwani Mateo Antoni ndo nani sio nini, mimi nikitoka pale nitaenda kumvamia tena. Sikio nitamwambia Mateo, make sure kama timu ya Kagera tunaenda kuchezaga na Kagera wakatufanyaga vitu vya hovyo sana. Mimi sikio niliingia kwenye kikao nikamwambia, mnanielewa vijana wangu, mnakumbuka Kagera walichotufanyia? Watufanyia 1 2 3. Kwa hiyo make sure tunawapiga. Walitoka mpaka sasa, baada ya mtu na kuwaita lazima tuwapige. Tuliwapiga 3 kavu Uhuru. Alafu baada ya pale nikamwambia, hey, umeona eh? Niliwaambia lazima nilipe. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza to avoid, sawa, to avoid kumtaki mchezaji direct.
lazima uweke heshima. Sasa Christina, kuna maafisa habari wako ambao walikuwa wanaweza kuataki pia na club kingine. Kuna neno moja ilikuwa takataka. Nisha kusikia hiyo.
Zile siwezi kuzinani kwa sababu zile hawasemi kilabu. Ila zile walikuwa wanazungumzia namna wachambuzi wanavyofanya kazi. Kwa sababu kuna wachambuzi wapo kwa ajili ya maslahi ya timu zao pendwa na kuna wachambuzi wengine wapo kwa ajili ya football. Sasa wale wachezaji, wale wachambuzi ambao wapo kwa ajili ya football, siku zote huwezi kuwakuta watu wakiwa ignore. Lakini wale wachambuzi ambao wapo kwa ajili ya timu zao pendwa ndo kila siku utasikia wana vielele kwenye mitandao. Mimi wakati mwingine nasemaga, lakini pia sio makosa yao, wanatafuta followers. Yes, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii bila mimi kukutukana wewe sipati followers.
Yep.
Lakini sasa ile ule naweza kusema ni shida, ile ni changamoto. Kwa sababu hata kama mimi Christina Mwagala ninataka followers, siwezi nikakutukana wewe. Nitakutania ule utani wa kimichezo.
Sawa, sawa. Bana, tupo na Christina,
Yaani ndio kitu ambacho nimeamua kujitofautisha.
tupo na Christina Mwagala hapa, afisa habari wa kikosi cha KMC. Shukrani sana kwa wote ambao wanatufuatilia kwa hivi sasa. Anaitwa Cosmas dos Santos anatufuatilia. Anasema anamsikiliza bwana Christina Mwagala. Binafsi anapenda namna ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa kuinadi timu yake ya KMC. Swali lake, benchi la ufundi na uongozi wa KMC una mpango gani katika kuimarisha kikosi chao na kupeleka kuingia mpaka nafasi ya top 4 kwenye msimamo wa ligi? Shukrani sana, atalijibu hilo swali. Kuna mdau anasema Abdu Mng'ombe kutoka Tandika anasema muulize ile 5G haiwatishi, mechi moja baadaye wanakutana na Kikosi cha Simba tarehe 26, tarehe 26.
Tarehe 26. Yes, tarehe 26.
Sawa, yote hayo atayajibu hapa Christina Mwagala.
Boxing Day.
Kwenye maelezo yako Christina, siku zote umekuwa ukiibeba sana KMC. Haijalishi KMC wanashinda, wanatoa sare, wanapoteza. Mfano mechi yenu ya mwisho kushinda ilikuwa ni Oktoba, si ndio?
Exact.
Baadaye hapo hamkuwa na matokeo mazuri, lakini bado umesimama.
Mechi ya mwisho kushinda ilikuwa dhidi ya Azam ambao tulifunga 2-1 Uhuru.
Yes.
Baada ya pale tukapoteza na Yanga, tukaenda tukapoteza na Kagera, tukasare na Geita. Tukarudi hapa tukapoteza na Dodoma, tukaenda tukapoteza na Singida. Tukarudi hapa tukasare na Prison, tukasare na Mbeya City, mzunguko wa kwanza tukamaliza.
Mzunguko wa pili ndio umeanza na
Mzunguko wa pili ambao tumeanza tumepata ushindi dhidi ya Coast. Kwa hiyo sasa tunajiandaa dhidi ya Polisi Tanzania.
Wakati wote hauiachi KMC. Wakati wote unaibeba KMC. Na ndio hapo linakuja jina gani mlitaja, VVIP.
Siku zote timu inapofanya vibaya haimaanishi kwamba sasa ndio unatakiwa ukae pembeni. Kama hampati matokeo ni hampati wote. Na kama hampati matokeo alafu ukanyamaza, unawapa room watu wa kuzungumza. Sasa mimi sio kwamba sitaki watu waizungumze KMC, lakini unaizungumzaje KMC? Na kama hatufanyi vizuri katika michezo, whether kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea tunapata changamoto. Kama labda duru ya pili tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya wachezaji ambao ni majeraha. Sasa ukiangalia mtu anaweza kuuliza kwamba kwani kwenye timu mnamtegemea tu Mateo Anton? Mnamtegemea tu Ken Ali Mwambungu, au mnamtegemea tu Sadala, au mnamtegemea tu labda Ansi Masudi? Hapana. Tunategemea wachezaji wote 27. Lakini fikiria wachezaji 11 first 11 kila mechi wanaanza. Kuna wachezaji 8 au 9 ambao wanakuwa wapo sabu. Wale waliokuwa sabu sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo mzuri, lakini changamoto inakuja kutokana na nafasi wanazo zinakuwa wako kwenye competitive. Sasa leo Kachwele utamweka benchi, atacheza Ansi Masudi. Utamweka benchi Ken Ali Mwambungu, utamchezesha Emmanuel Mvuyekure. Manu kaumia, Hans Masudi kaumia. Hans atacheza Kachwele, sawa? Nafasi ya Mvuyekure atacheza Ken Ali Mwambungu. Ken atacheza mechi ile ya kwanza ambayo unamwanzisha, hatakupa performance kama ile ambayo ulikuwa unaipata labda kwa nani? Kwa Mvuyekure. Kwa sababu gani? Amekaa labda mechi takriban 3 hajacheza. Kuna kitu tunaita fitness, match fitness. Lakini Ken atacheza mechi ya kwanza, huenda asikuofa. Mechi ya pili akagain, mechi ya tatu akagain, mpaka mwisho wa siku akasema hata asipokuwepo Mvuyekure pia Manu, yes, nani anaweza akacheza?
Huyu anaweza akacheza.
Kwa hiyo sisi tulipata hiyo changamoto, wachezaji takriban 7 walikuwa wana majeraha. Kwa hiyo sasa wakawa wanakwenda wale ambao wanakuwa katika wanasubiria namba ndio ambao walikuwa wanacheza. Lakini wao pia walijitahidi kwa nafasi yao na walicheza vizuri, lakini changamoto tu ni kwamba hatukuwa tunapata matokeo rafiki kwa maana ya pointi 3.
Matokeo.
Lakini baada ya pale tumemaliza, wachezaji wote wamegain isipokuwa Hans pamoja na Mvuyekure. Hawa ndio bado tunaweza tukawakosa takriban miezi miwili around mpaka miezi mitatu ndio tunaweza tukawakosa. Tusiwe nao katika michezo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba timu haiwezi ikawa inakosa pointi 3 sasa nikajifutia. Sasa mimi niwe afisa habari wa timu inayoshinda tu. Ikishinda unatoka front. Mmepigwa unarudi nyuma. Inabidi tu uache kazi niende nyumbani nikampikie baba Avili.
Wanakatajia mpaka jina la
Namna gani?
Inabidi niende nikampikie baba Avili sasa.
Mimi Christina nimependa namna ambavyo umeelezea kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kwenu ni pamoja na tusema janga la majeraha ambalo liliwaandama hapa katikati, mkashindwa kupata matokeo ambayo ni chanya.
Exactly.
Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka ni kwamba inawezekana ubora walionao baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza ukilinganisha na wale ambao walikuwepo benchi, pengine tofauti ni kubwa, kwamba ubora wao uko chini ukilinganisha na wale. Sasa mnaenda kwenye dirisha la usajili. Tumeshaingia tayari.
Nadhani hujanisikiliza vizuri.
Yeah.
Hakuna mchezaji ambaye ana kiwango duni.
Yes, nimekuelewa, lakini kwa jinsi ulivyoelezea.
Unaelewa? Inapokuja swala, let's say hata wewe, sawa, si tumesoma uandishi wote, sawa?
Yeah.
Wewe labda unaumwa.
Umekaa nyumbani around mwezi mmoja au wiki 3, wiki 4. Unaporudi kwenye kipindi hauwezi ukarudi fresh kama Fadhili ambaye kila siku alikuwa anaendelea.
Yes.
Lazima kuna kitu kitakuwa kinapungua. Lakini ukifanya kipindi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utarudi kama ambavyo Fadhili anafanya nini? Anafanya kazi.
Kwa hiyo kwa picha ya pamoja.
Kwa hiyo ndiyo kitu ambacho kipo. Na hiyo duniani kokote pale. Jana sikuwa tunamuona Messi kwenye kiwango kikubwa. Lakini tuchukulie Messi amepata majeraha within 1 month au kakosa miezi miwili nje. Akirudi hatakuwa Messi yule ambaye watu walimuona jana, au hatakuwa Mbappe yule ambaye tumemuona jana, au Giroud ambaye tumemuona jana.
Nimekuelewa concern yako, ingawa hakuna, unajua kuna baadhi ya wachezaji tukitoka kufuata mifano hiyo, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaumia na akitoka akirudi anarudi na performance ile ile, hahitaji muda huo. Kuna wachezaji ambao wanahitaji kickstart taratibu, atacheza game ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika. Lakini kwa mfano hawa wachezaji unaozungumzia ndani ya KMC, nimegusia daraja kwa nini? Naamini hawa ni wachezaji ambao siku zote wana train kwa pamoja. Au KMC utaratibu uliopo ni tofauti kwamba wakiwa wanaanza wengine hawa train.
Wana training ipo yote.
Wana train vizuri. It means kwamba yes, kwa hiyo ina maana kwamba unakuta mwalimu tayari hata hao wachezaji ambao hawapati nafasi ya kuanza, mwalimu unakuta anawaandaa pia.
Yes, kuna program zote zinakuwepo.
Wako sehemu ya mazoezi ya timu. Wanachokosa ni games peke yake.
Na ndio maana wanakuwa wako sabu.
Yes, kwa hiyo mimi kwangu kwa tafsiri ya haraka kama wana train ina maana kwamba muda wote wanakuwa wako tayari. Si ndio? Kwa hiyo kama wako tayari na wakaingia ndani ya uwanja wakashindwa kureplicate kile ambacho mchezaji mwingine alikuwepo alikuwa anatoa, it means inawezekana kuna tofauti ya
Kuna tofauti ya mazoezi na tofauti ya kucheza.
Yes, ni sahihi. Naomba unisikilize pia hadi mwisho kwamba inawezekana kuna tofauti ya daraja na hili na hiki ni kitu cha kawaida.
Yaani na mimi ndo nakwambia sio daraja, hapana, mimi vijana wangu hawapo kwenye hilo daraja.
Kwa hiyo
Kuna tofauti ya kucheza mpira na tofauti ya mazoezi. Mazoezi ambayo tutayafanya, tutafanya team by team. Sawa eh? Mechi nitakwenda kucheza mimi, naenda kucheza na Polisi Tanzania.
Yes.
Mimi ni KMC. Polisi ambao wanafundishwa na Mwenye Zahera. Wanafundishwa nini uwanjani mimi na wewe hatujui. Sawa eh? Nafanya mazoezi na KMC kwa KMC. Anafundisha Itimana kitu na mimi naona. Unanielewa? Anafundisha Amani na mimi kitu naona. Golikipa Balola pamoja na Denisi pamoja na Kisu wanafundishwa na Emmanuel Kingu. Balola wote wanaona. Lakini golikipa Jeremia Kisubi na mwenzake wanafundishwa na kipa amna. Wanapokuja sasa kuna vitu viwili ambavyo tunashindwa kuelewa. Uhalisia uko tofauti. Uhalisia wa mechi na uhalisia wa mazoezi. Mazoezi ni mazoezi, yatabaki ni mazoezi tu. Na ndio maana mchezaji anaweza akafanya mazoezi na akapangwa, akaanza na akafika pale asikuofa, kulingana na competition ambayo anaweza akakutana nayo. Kwa hiyo mazoezi huwezi ukayakompea na mechi.
Anyways, yeah, fine.
Hata siku moja huwezi.
Tuifupishe hii ili tusiweke kwa urefu kwa sababu kwa lugha nyepesi ni kwamba KMC wachezaji wote quality yao ni sawa.
Wote wachezaji ni quality nzuri.
Kwa hiyo na tunaenda kwenye dirisha la usajili. Mna mpango wa kuingiza wachezaji wapya, si ndio? Kwa sababu tunaenda kwenye dirisha hili. Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo binafsi umewahi kuvizungumza, uliwahi kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri sana ni pamoja na mkurugenzi wenu ni mtu ambaye huwa anataka kumaliza vitu mapema. Na ninyi kwenye dirisha la usajili hamgombei wachezaji.
Exactly.
Mnamaliza shughuli zenu mapema, mnakaa mnatulia. Mpaka sasa hivi tunavyoenda kwenye dirisha, ina maana kama mmepokea ripoti ya kocha, mna pengine tayari mna sehemu ya kufanya maboresho. Je, budget iliyopo ni kiasi gani na tayari kuna wachezaji ambao mmekwisha kumalizana nao au iko vipi?
Sawa sawa sawa, hilo swala nitakuja kulijibu hapa. Bwana tayari kwa upande wa wakati ni saa 7 na dakika 49, 39, 49 ndio tunamaliza maliza huko. 39. Yes, bado tupo na Christina Mwagala.
Yeah.
Na swali kwenda kwake lilikuwa ni
Yes, one.
budget ya usajili waliokuwa nayo dirisha hili dogo, pamoja na
Yeah, swali kubwa kwanza nitaka tujue kwenye budget kwa sababu moja kati
budget ya usajili pamoja na majina ya wachezaji ambao wanataka kuwasajili au?
yes, budget ya usajili kwa maana tujue, na kama pia kama kuna wachezaji ambao wamekwisha kumalizana, kwa maana kwa mujibu aliwahi kusema wenyewe biashara zao wanazifanya mapema, hawataki kuvutana na mtu, na mapema dirisha tayari liko wazi.
Sawa, Christina Mwagala karibu.
Kwanza vipi? Kwanza unataka kuvunja kibubu chetu nini?
Eh?
Mbona unaulizia sana kuhusu pesa?
Hapana.
Yaani kwanza manispaa ya Kinondoni, kwa maana KMC, niseme kwamba tuna bahati ya kuwa na mkurugenzi ambaye ni mwana michezo, ni mkurugenzi ambaye anaipenda timu, ni mkurugenzi ambaye ukiacha tu kuipenda timu anapenda mafanikio makubwa ya klabu yetu.
Yes.
Na tulivyomaliza mzunguko wa kwanza aliuliza kwamba tunakwenda kwenye dirisha dogo, tunahitaji kusajili wachezaji wangapi? Tukatoa takwimu baada ya kukamilisha kikao na benchi la ufundi pamoja na management, na tukapata mapendekezo ya kocha, tukasema kwamba sasa tunakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tukampa mkurugenzi kitu ambacho tunachokihitaji kwamba tunahitaji kuongeza jumla ya wachezaji 7. Kwa hiyo katika wachezaji 7 maeneo ni haya na haya na haya. Tuwezi tukazungumza public kwamba ni maeneo gani, lakini tusubirie muda ukifika, tutakapomaliza usajili mtaona tumemsajili Fadhili, labda anacheza winga au labda anacheza goalkeeping au labda anacheza defense au anacheza nini, whatever the case.
Ndio. Christina.
Lakini kwa swala zima la usajili mpaka sasa linakwenda vizuri, na ukumbuke policies ya KMC, inapofika swala la usajili, miaka yetu yote tangu tumepanda ligi msimu wetu wa 5, hatunaga tabia ya kugombea mchezaji, hatunaga tabia ya kusubiri mitandao ya kijamii imposti mchezaji fulani na sisi ndo tukurupuke.
Ndio.
Hatunaga tabia ya kuletewa klipu ya mchezaji siku hiyo kaamka kwenye mudi amepiga chenga 2 3 karekodiwa, utuletee tumsajili, afu tukimwambia cheza pale tunakutana na mandonga. Hicho sisi kitu hatukitaki. Kwa hiyo tunachokifanya kwa sasa, dirisha la usajili limefungwa kutoka tarehe 15 na linafungwa tarehe 15 kwa mujibu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Januari 15.
Mwezi Januari.
Kwa hiyo bado tuna room, lakini kuhusiana kwamba tunaweza tukamkosa mchezaji kwa sababu ya fedha, hicho kitu hakipo, na pesa tunayo cash. Unajua kwenye usajili unatakiwa uwe na cash, sio umwambie mchezaji kwamba saini hapa, baada ya wiki moja tutakupa hela. Usajili wa KMC sisi hatuna. Sisi tukikutaka umekuja KMC pale Kinondoni, umekutana na mwanasheria, umesha saini mkataba wako na kila kitu, akaunti namba yako iko wapi, tutatokea hapa. Ndani ya masaa mawili matatu, kama mtandao benki unafanya kazi, unaona hela yako umeingiziwa. Kwa hiyo ndio maana sisi siku zote huwa hatunaga purukushani wala kukurukakara inapofikia swala zima la usajili.
Okay.
Lakini kusajili lazima tutasajili, lakini na kusajili kwetu pia hakutoathiri kuachika kwa mchezaji. Yaani na kusajili Fadhili alafu tuseme kwamba fulani anaweza akatoka, hicho kitu hakipo. Nao wasajili wanakwenda kuongeza nguvu kwa wale wachezaji waliokuwepo pale, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, ili mwisho wa siku tunapokwenda kumaliza msimu KMC tumalize nafasi ya 3.
Sawa Christina, upande mwingine KMC mlikuja na project ya ujenzi wa uwanja. Kiasi ambacho kilitajwa na halmashauri kukamilika ni takriban shilingi bilioni 2.7, sivyo?
Exactly.
Yes. Vipi mchakato, mbona kimya tangu ambapo ilikwisha kutangazwa na mchoro ramani ile ilikwisha kutoka ujenzi wa uwanja wa KMC?
Kinondoni sisi tunatoa taarifa hizi tatu.
Tatu.
Taarifa moja kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza tulitangaza ujenzi wa uwanja, kila mtu alipata. Taarifa ya pili tukatangaza maendeleo ya uwanja, kila mtu alipata. Taarifa ya tatu ambayo tunasubiria ni lini tutakwenda kuzindua uwanja. Sisi hatunaga taarifa vipande vipande. Jamaa sasa leo njooni tupigeni picha, mkandarasi ameshatifua sehemu ya picha. Jamani leo njooni picha imeshakuja, ipigeni picha. Jamani leo njooni tufanyeni kitu fulani. Hicho kitu KMC hatuna.
Kuna timu wanafanya hivyo?
Kwa sababu sisi huo mfumo hatuna. Uwanja tunaojenga ni wa kwetu, sio wa jirani. Ni wa kwetu sisi manispaa ya Kinondoni. Tunajenga uwanja kwa maslahi yetu sisi na kwa maslahi ya wapenda soka. Uwanja unajengwa kwa fedha za serikali kwa maana ya makusanyo ya ndani ya manispaa ya Kinondoni. Uwanja unajengwa na management nzima, sisi tunajenga kwa force account. Sasa hizi show off, unajua serikali haipendi show off. Ndio maana mtu anaweza kauliza, chukulia mfano Mama Samia anafanya mambo makubwa sana, lakini huwezi kumkuta yuko front anasema sisi, lakini mambo makubwa anayoyafanya mnashangaa tu. Mradi wa barabara umeisha, yuko pale anazindua. Hospitali tumemaliza pale zinazinduliwa, madarasa yamejengwa.
Huo ndo utaratibu ambao sisi KMC tunafanya nini? Tunafanya kazi.
Umejiwekea
Kwa hiyo kama tulishawaita tukawapa project ya uwanja na mchoro tukawapa. Tukaja tukawapa tathmini kwamba tulikwama kutokana na janga la corona msimu ule uliopita ambao target ilikuwa ni mwezi wa 6, lakini ikawa imeshindikanika. Baadaye labda kama nitakuwa mkupa tukatoa taarifa kwamba tunasubiri, tumeingia katika mchakato wa kununua pitch, wa kupata mkandarasi ambaye ataingia mkataba na sisi kwa ajili ya kuweka pitch, kwa sababu tunaweka nyasi bandia. Kwa hiyo baada ya kufanikisha hilo, sasa tunasubiria ni lini tunakwenda kulaunch uwanja wetu.
uwanja. Kwa tayari ujenzi
Kwa hiyo ujenzi kwa sasa unaendelea, na lakini ni watoe tu hofu ambao mna kiu. Uwanja wetu msimu huu utaisha, hatutaweza kuutumia kutokana na ukiangalia tuna mechi chache sana za kucheza nyumbani, nyingi zaidi tunakwenda kucheza nje. Lakini kabla ya msimu huu kuisha uwanja utakuwa tayari, lakini kuanza kuutumia tutaanza kutumia msimu 2023 24. Yaani ile pre-season huenda tukaweka kambi pale Mwenge.
Tukahamia.
Wakati mechi zinaanza, mechi yetu ya kwanza tunapigwa, tujue tutapangwa na nani, tunapiga kwenye uwanja wa pale Mwenge.
Sawa, tupo na Christina Mwagala hapa kwa sababu mnakwenda kucheza na Simba tarehe 26.
Mechi tarehe 22 kwanza tunacheza na Polisi Tanzania.
Tarehe 22 kwanza na Polisi Tanzania.
Yes.
Mimi kidogo ukiacha hiyo na Polisi Tanzania, kwa sababu vilabu ambavyo viko juu sasa hivi kwenye msimamo wa ligi.
Hatutaki vilabu ambavyo viko juu. Kama vilabu viko juu vingecheza ligi yake. Nisikilize.
Vilabu viko ambavyo vinaongoza ligi.
Hapana, hapana, hapana.
Kwani anaongoza ligi nani?
Kuongoza ligi ni nini? Kuongoza ligi ni kitu gani? Kuongoza ligi ni nini?
Si unaongoza?
Sipo kwenye ligi. Wewe ongoza ligi sawa. Lakini hatuwezi tukaruka maandalizi story ya Polisi Tanzania eti kwa sababu ya story ya tarehe 26. Hapana.
Huko kwa polisi tunafika, Christina. Tunafika.
Tuanze kwa polisi alafu ndo twende kule.
Na mimi swali langu ilikuwa ni namna mlikotoka kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa sababu mechi ambayo mliharibu, mlianza kutengeneza pia rekodi yenu kwenye michuano ya ligi.
Mzunguko wa kwanza tulipoteza na Coast goli 1.
Ndio. Mechi iliyofuata?
Sheikh Amri Abeid. Mechi iliyofuata tukacheza na Polisi Tanzania tukatoka sare 2-2. Mechi iliyofuata tukacheza Benjamin Mkapa na Simba tukatoka 2-2.
Ndio.
Mechi iliyofuata tukacheza na Namungo.
Sasa. Ndio. Sasa mimi swali langu ni namna ambavyo wewe umekuwa ukisimama na kuzungumza kwa kujiamini sana unapocheza against hizi Simba, Young Africans, Azam,
Timu yoyote, sio Simba tu, timu yoyote ambayo as long as uwe ni Ihefu, uwe ni Mtibwa, mimi unajua sijikategorize kwamba labda nikicheza na timu fulani sasa ndo niwe fronti. Hapana. Kwa sababu mimi nikicheza na Simba napata pointi ngapi? Napata pointi 3. Nikicheza na Ihefu napata pointi 3. Kwa hiyo sasa hivi focus yetu tunachokifikiria ni pointi 3 za Polisi Tanzania tarehe 22 mechi saa 8.
Lakini
Baada ya hapo tutaanza kuandaa mpango. Isipokuwa watu walikuwa wanataka kujua mechi ile tunacheza wapi.
Yes.
Ukiangalia ratiba ya bodi ya ligi tunacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sisi tuliomba ile mechi tuihamishe kutoka Benjamin Mkapa mpaka CCM Kirumba Mwanza.
Kwa nini?
Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Simba ya tarehe 26 tutakwenda kucheza CCM Kirumba. Kwa hiyo watu wa Mwanza jana wamepata burudani ya kwanza dhidi ya Geita na Simba.
Mwanza.
Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa hivi watasubiria kukiona kikosi cha VVIP ambacho kitakwenda kucheza tarehe 26 dhidi ya Simba CCM Kirumba.
Kwa nini Christina, kwa nini mechi zenu huwa mnazihamisha kwenye hivyo viwanja?
Kanuni inaturuhusu. Kanuni inaturuhusu.
Sasa kwa nini mechi kama ya polisi msingeenda kucheza
Hapana, hatuwezi tukapeleka mechi ya polisi kwa sababu moja. Tumetoka kwenye tunaanza mzunguko huu wa pili. Unanielewa? Kama tupo katika mzunguko wa pili, mechi ya kwanza tumeshacheza na nani? Na huyu Coast, tumecheza Uhuru.
Coastal Union?
Lakini mechi ya pili tunakwenda kucheza na polisi. Mechi ya tatu, na kwa sababu watu wa Mwanza walituomba tulivyokwenda kucheza mechi yetu na Kagera, walituambia jamani, tunahitaji mechi mojawapo, tusaidieni ile ambayo mnataka kucheza mtuletee hapa Mwanza. Kwa hiyo wakaomba, tukauliza mnahitaji mechi gani? Wakasema tunahitaji mechi dhidi ya Simba, mtuletee Mwanza, wana Mwanza, kwa sababu tayari tushacheza nao hapa. So far mechi na polisi tulicheza Sheikh Amri Abeid, waliona. Kwa hiyo hii tunakwenda kucheza hapa. Kwa hiyo hata timu nyingine, hata wewe mwenyewe ukiwa una timu, wewe njoo utuambie bwana Christina Mwagala, tunaomba mechi fulani, Mtuletee kijijini kwetu, tutaleta.
Sawa.
As long as tu kwamba uwanja umekizi vigezo vya bodi ya ligi ambavyo vinahitaji kucheza.
Time inatukimbia sana na sisi tulikuwa tuna option pia ya kuwapa nafasi wasikilizaji hapa, si ndio?
Yeah. Yes, sir. Yeah.
Time inakimbia kweli kweli bwana Musa.
Ni kweli, ni kweli.
Na tuna jamvi.
Yeah, lakini ningependa tu swali la jibu ya ndio au hapana kwa Christina Mwagala.
Aha.
Christina, na kwenye moja kati ya kauli zako mwenyewe, mimi napenda kurefer wewe mwenyewe kwamba umewahi kusema Young Africans wana kikosi, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini KMC wana wachezaji bora zaidi. Nilikuwa najaribu
Au Yanga ni timu kongwe, sio timu kubwa. Simba pia ni timu kongwe, sio timu kubwa.
Sio timu
Yes, yani kwa kifupi yani nilikuwa nasema Yanga wana wachezaji wazuri lakini hawezi kufikia ubora wa KMC.
Wa KMC.
Kwa jibu moja tu. Unadhani mpaka sasa hivi ukitazama tena ukijaribu kuangalia na performance yenu ilivyo, kwa sababu naangalia nafasi ya kwanza, nafasi ya tisa, tofauti baina yenu tayari alama 22.
Shida unapata shida hapo.
Twende taratibu. Ngoja mimi nataka tu ndio au hapana.
Yaani shida unapata hivyo. Ehe, hakuna cha ndio au hapana.
Tofauti alama 22.
Hapa sio interview wala sio hospitali.
Kwa wewe binafsi, yes.
Unauma malaria ndio, tumbo inauma ndio.
Yes. Na kwako yani tunaokoa kwa sababu tunakimbizana na muda.
Hapana.
Kwako mpaka sasa hivi ukitazama unaona bado KMC ni ina ubora mkubwa zaidi ukilinganisha na Young Africans ukiachilia mbali nafasi zao kwenye ligi. Jibu kwa ndio au hapana?
Hapana, kwa usinipangie.
Kwa kifupi tu muda.
Hapana, sawa muda basi, kama vile swali yake pending tutajibizana siku nyingine. Huwezi ukaniambia kwamba niseme eti ndio sio hapana, hapana. Swala ni hili moja. Sawa eh? Sawa, Yanga wanaongoza ligi. Yanga ndio mabingwa watetezi. Tunawapa hiyo heshima yao. Lakini still KMC itaendelea kuwa bora siku hadi siku. Kuongoza kwao ligi Yanga kuwa mabingwa watetezi haitutoi KMC kwenye ubora na haitutoi KMC kwenye ukubwa wetu. Tutakwenda kupambana. Yeye anaongoza ligi, anaongoza ligi yeye kwa nafasi yake.
tuna
Na sisi tutakuja kuongoza ligi kwa nafasi yetu, lakini haitutoi kwenye huo ubora ambao wewe unataka kujua.
sawa.
Kwa
KMC haiwezi ikatoka kwenye ubora ambao sijui nani. Hapana.
KMC ni bora
Zote ni timu. KMC ni bora na itazidi kuwa bora.
kuliko
Umenielewa eh? Hata kama Yanga anaongoza, hata kama Yanga ni bingwa mtetezi, lakini hawezi kutuondoa sisi KMC au sisi Pira Spana, Pira Kodi, Pira Mapato, kikosi cha VVIP katika ubora wetu tuliokuwa nao. Never ever.
Sana.
Tuna simu moja tu ambayo tunapokea hapa. Musa, wakati huo jiandae kutengeneza jamvi kabla ya kumalizana na Christina Mwagala.
Yes.
Yoyote ambaye atakuwa na swali hili tunalipeleka moja kwa moja kwa wasikilizaji ambao wanatufuatilia kwa hivi sasa kupitia 0683925925. Sasa hivi tunakupa nafasi ya kuzungumza na Christina Mwagala. Uliza swali lako kwa Christina Mwagala akujibu. Bwana, karibu sana.
Asante. Kwa faida ya wasikilizaji, huyu ni Kapteni Masanja Ngosha, Mtanzania, jezi nambari 965 mgongoni, mguuni pale Migogoro na wakilisha.
Sawa. Sasa Christina Mwagala nakusikiliza hapa. Una muda sekunde, muulize swali anakujibu hapa.
Nataka nimuulize swali moja. Wao kama KMC wanashiriki kushindania ili kusudi wachukue kombe au wanashiriki tu kwamba wachukue nne bora za ligi kuu? Kwa sababu wakitoka waanze, hatujawahi kuona harakati zozote wanazozifanya kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Swali langu ni hilo tu.
Sawa, asante, anakujibu hapa sasa hivi.
Siku zote hakuna mtu ambaye apende exposure.
Haya, poa.
Hata sisi pia tunahitaji zaidi sana kuwa mabingwa. Na ndio maana msimu huu tulisema kwamba kama tutakapokwenda kucheza ligi ikianza, tukishindwa kutoa ubingwa wa ligi kuu, basi tuhakikishe kwamba tunapata kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo mpaka sasa huwezi ukatutoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ligi haijaisha. Anayeongoza ligi atabaki kuongoza ligi, na sisi tuliokuwepo kwenye nafasi ya 9 tuendelea kuwepo hapa wakati tukipambana kufika pale juu. Na siku zote ukumbuke kwamba ligi ni kama mbio za marathon. Unaweza ukaongoza lakini baadaye ukaja ukadrop. Na huyu ambaye yuko chini unaweza ukakuta yupo huko. Mfano mzuri, Dodoma alikuwa yuko huko chini, lakini sasa hivi anafanya vizuri, na unaweza ukashangaa anafanya vizuri kwenye michezo yake akapanda kwenye zile nafasi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua nani mpaka sasa hivi. Hata bodi ya ligi yenyewe ukauliza bingwa msimu na nitakwambia bingwa hatumjui kwa sababu ligi haijaisha. Kwa hiyo KMC hatupo kwenye ligi kwa ajili ya kuongeza idadi ya timu, hatupo kwenye ligi kwa ajili ya kupambania tusishuke daraja, hatupo kwenye ligi kwa ajili ya kuavoid kucheza playoff. Tupo kwenye ligi kwa ajili ya kupambania mataji. Na tunaamini kabisa kwamba kama mwaka huu tutakosa, basi msimu unaokuja KMC tutakuwa the champion.
Sawa. Musa, tengeneza jamvi hapo chap.
Naam.
Mechi tatu zinatosha.
Mechi tatu zinatosha. Okay, kwa haraka haraka bana, ukienda kwenye ligi ya England Championship, kuna game itakuwa inachezwa Wigan dhidi ya Sheffield United. Huu ni mchezo ambao kwangu naona Sheffield United anaweza akashinda ama akatoa sare kwenye mchezo. Lakini pia Misri Egypt Premier League, kutakuwa na mechi ambayo Pyramids atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Aswan. Huu ni mchezo ambao pia namuona Pyramids akiwa anashinda, lakini pia akiwa anapata clean sheet, kwa maana hata ruhusu bao kwenye huu mchezo. Lakini kwa haraka haraka pia tukijaribu kutembea, kuna game ambayo itakuwa inapigwa pale nchini Ureno, ambapo kimsingi kutakuwa hii ni kwenye mashindano ya yale ya kombe la ligi, kwa maana timu ya Sporting CP wenyewe watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani kucheza dhidi ya Braga, na huu ni mchezo ambao nikitazama level ya ushindani ya hizi timu mbili, lakini pia wametoka kwenye break, nadhani sharpness ya timu inaweza isiwe kubwa sana, kwa hiyo sitegemei kuona mabao mengi. Kipindi cha kwanza bao halitazidi moja, kwa hiyo itakuwa ni under 1.5 kwenye first half.
Sawa. Christina MWAGALA, next match ni dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania. Mabinamu wa kanda kaskazini. Binamu wa kwanza tushamla kichwa, tunamsubiria binamu Polisi Tanzania kutoka kanda ya kaskazini.
Yao. Sawa, zungumza na Watanzania, hutubia taifa hapo ukiwaambia kuelekea katika hiyo mechi dhidi ya Polisi Tanzania.
Kwanza kabisa niwaambie kwamba maandalizi hivi sasa yanaendelea na jioni hii tutakuwa na mazoezi katika uwanja wa Baobab kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Polisi Tanzania ambao tutacheza siku ya Alhamis saa 8 kamili mchana uwanja wa Uhuru. Na mkakati wetu wa kwanza katika duru hii ya pili, tunaenda kanda hadi kanda. Tumeanza na kanda ya kaskazini, kule tunaita kwa mabinamu. Kwa hiyo binamu wa kwanza ambaye ni Coast tulishamla kichwa Uhuru, tulimpiga goli moja tukachukua pointi zetu zote tatu, na sasa tunakwenda kumtafuta binamu namba 2 ambaye ni Polisi Tanzania, ambaye sasa hivi kikosi kinanyolewa, sio kinanolewa na nani? Mwinyi Zahera. Sisi tutakuja kumwambia
Mbona umecheka sasa Mwinyi Zahera?
mimi nimecheka. Kwa hiyo mimi tunamkaribisha sana Mwinyi Zahera KMC atakwenda kukutana na kikosi cha VVIP kule, alisema mabonge. Sasa hivi sisi huku tuko flexible, tuko comfortable. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, na Polisi ni timu nzuri. Tumeona juzi wamecheza na Yanga japokuwa wamepoteza, lakini ni timu ambayo unaona kabisa kwamba Mwinyi Zahera tangu ameingia kuna kitu ambacho amekiweka na wachezaji walipambana. Kwa hiyo hatutarajii kwamba tutakuwa na mechi nyepesi siku ya Alhamisi kwa sababu eti ametoka kufungwa au kwa sababu eti hana matokeo rafiki. Hapana, tunatarajia kuwa na mechi ngumu, lakini siku zote pamoja na mechi ngumu, ukikutana na kikosi cha VVIP tunasema utatoa utoi. Kwa hiyo lazima pointi 3 zibaki manispaa ya Kinondoni.
Kwani Christina kidogo, kuna sababu, what the reason tuseme VVIP, si ndio?
Karibuni sana Polisi Tanzania. VVIP ni classic ya wachezaji. Angalia type ya wachezaji wa KMC walivyo. Tuna wachezaji wa hali ya juu. Tuna wachezaji ambao wanaweza wakapiki sehemu yoyote ile na timu ikafanya makubwa.
Kwa hiyo wale ambao wanajiita
Biriani wale wanaita kwa sababu wana njaa. Wao wana wachezaji wao wanaenda kucheza wanapepesuka. Hawalagi wakashiba. Kwa hiyo wakitamka pira biriani wanaashumu unajua wapare huwa wanasemaga wanakula kwa picha ya samaki. Kwamba sasa hapa ugali tonge ningekuwa nakata mkia. Sasa wale wanapokwenda wanavyoambiwa pira biriani, kwa hiyo ukifika ile pira biriani wanaashumu kisaikolojia kwamba watakula biriani, lakini kumbe wanacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo mimi hiyo hainipi mashiko. Mashiko ni zaidi pira VVIP, pira spana, pira kodi, pira mapato, pira hela. Yaani mkurugenzi tunataka tumsajili Ronaldo sasa hivi hana nani, hana timu, anasema Ronaldo anataka bei gani? Kiasi fulani anavuta, mama hela hizi hapa. Namtaka Ronaldo nimuone hapa. Upo.
Musa, kombe la dunia dakika moja tu.
Naam. Yeah, kwa haraka haraka sisi ya michuano imekwisha. Argentina ametawazwa kuwa kama bingwa moja kwenye moja kati ya fainali ambazo zilikuwa bora sana. Mimi binafsi nilivutiwa na ufundi wa mabechi yote ya mfundi. Kwanza Lionel Scaloni kwa upande wake, namna alivyoamua kwenda kucheza kwenye timu. Di Maria ambaye amekuwa akicheza zaidi kama tunasema winga wa upande wa kushoto akiwa anatumia mguu wake au winga wa upande wa kulia akiwa anatumia mguu wake wa kushoto. Jana alivyocheza akamweka upande wa kushoto akiwa kama winga wa mguu wa kushoto, kwa maana ile orthodox wing, na sababu ilikuwa ni moja kubwa kwamba uwezo wake wa kudribble na namna ambavyo aliseti timu yake kucheza ikiwa inatengeneza overload zaidi upande wa kulia. Kwa hiyo alikuwa anamuisolate kwa maana ya Jules Sekunde, timu ikiwa inajaribu kutia nguvu upande wa kulia, wanamwacha kushoto, zinatengenezwa one against one nyingi, alifaidika nazo. Lakini pia namna ambavyo mwalimu wa upande wa timu ya taifa ya Ufaransa alivyoenda kufanya mabadiliko hususan kwenye kipindi cha pili, mara baada ya kuona Di Maria ametoka, akajua atakuwa na nguvu ya mabeki wake kusogea juu, akamweka Eduardo Camavinga na kwenda kubadilisha mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kwangu tactical battle ilikuwa nzuri sana, lakini pia namna ambavyo wachezaji wa pande zote mbili walihitaji mchezo na pia individual brilliance kwa maana ya performance ya mchezaji mmoja mmoja, Lionel Messi, Kylian Mbappe, ilikuwa moja kati ya fainali bora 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 sana kuwahi kuzishuhudia. Kwa mimi binafsi kwenye fainali za kombe la dunia kwangu ile ilikuwa ni fainali bora zaidi ambayo nimewahi kuishuhudia.
Hakuna chochote ambacho tunawadai.
Ah, yes.
Sawa, Christina MWAGALA.
Na niwakumbushie tu tuzo za haraka haraka Sizia. Mchezaji bora wa mashindano alikuwa Lionel Messi, mfungaji bora alikuwa Kylian Mbappe, mchezaji bora chipukizi alikuwa ni Enzo Fernandez, lakini pia kulikuwa na tuzo ya golikipa bora ambayo yeye aliondoka nayo Emiliano Martinez.
Usisahau pia Mbappe amepiga hat-trick, kachukua mpira.
Mpaka mtaje Mbappe.
Ndio.
Christina, asante sana.
Asante, nashukuru pia.
Mimi ni Sizia Sports Entertainment News Updates inafuata hapa kupitia Mjini FM. Musa Mkwaju tuko naye hapa kwenye Sports Knockout.
92.5 Mjini FM.